Mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha wakulima AAFP Kingunge Ngombale Mwiru ameendelea kunadi sera zake mkoani Morogoro tangu walipozindua rasmi katika eneo la Kisaki Morogoro vijijini. Mara hii anafika katika soko la Mawenzi lililopo manispaa ya Morogoro, ambapo amesema kuwa endapo wananchi watamchagua na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, atahakikisha anaboresha maslahi kwa wakulima. Aidha, Kingunge amesema kuwa atahakikisha miji yote nchini nyaya za umeme zinafukiwa ardhini badala kuwepo kwenye nguzo za umeme.
Mkinipa ridhaa ndani ya miaka miwili soko hilo naweka gorofa. Mawenzi oye! Kwa sababu vipo vyakula vinakaa pale, kuna vyakula vya kumenya na vyakula ambavyo vimesagwa. Sasa vumbi linavyokuja, vumbi lile linaingia kwenye michele. Kwa hiyo soko la mchele litakuwa gorofani, soko la unga litakuwa gorofani, la maharage litakuwa gorofani. Lakini soko la miogo na ndizi litakuwa chini, kwa sababu ukichukua unaenda kumenya. Mawenzi oye! Nimetembea nchi nyingi, nimeona huwezi kuona nyaya kama hizi zinapita kwenye makazi ya watu kama haya. Upepo ukipita hapa, nyaya zinawadondokea wananchi. Haya mambo yake, mkinichagua, viwanda vya mabomba ninavyo, nitahakikisha miji yote mikuu umeme unapita chini kwenye mabomba kwa ajili ya usalama wa raia wao. Haiwezekani Watanzania, tumechoka kulalamika. Ni lazima niweke mabomba, umeme upite chini. Haya mambo ya kikoloni, ndugu zangu, nawaombeni, mkinipa ridhaa sitarudi nyuma kama walivyorudi watawala. Eti nimeenda huko Mkuyuni na Matombo nikakutana watu wanaendesha basikeli. Tunarudi kipindi cha kikoloni, wakati sasa hivi kuna viwanda, tunaboresha hata pikipiki kwa ajili ya kutumia umeme, kwa ajili ya kutumia mafuta. Huo ndio uzalendo. Nimetembea Morogoro. Morogoro ni mkoa ambao umejaliwa kwa rasilimali ya taifa. Kuna rasilimali mazao, kuna rasilimali madini. Kuna madini yanatoka katika mkoa wa Morogoro. Inatoka rubi mkoa wa Morogoro. Inatoka rubi spino mkoa wa Morogoro. Inatoka felispa mkoa wa Morogoro. Inatoka moonstone, madini yanaitwa moonstone yanatoka Morogoro. Kuna madini yanatoka quartz inatoka Morogoro. Lakini Watanzania hawa hawana ajira, bali kuna watu wanachimba hayo madini wenyewe wanufaike. Nitafutilia mbali. Lazima niwape kipaumbele wazalendo wenzangu, Watanzania wenzangu, wanyonge wenzangu. Ndugu zangu, haya ninayoongea na ninayozungumza haya kutoka ndani ya moyo wangu.